Mheshimiwa Ravia Idarus Faina, jiandae Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Riziki, jiandae Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa mzima na kunijalia kuchangia katika wizara hii. Mimi najielekeza katika mpira wa miguu. Mheshimiwa Naibu Spika, TFF ni shirikisho la mpira miguu za Tanzania ambalo limejipa madaraka ya kuongoza mpira Tanzania kama ilivyo katika katiba yake ibara ya kwanza. Lakini katika ibara ya 12 imeorodhesha wanachama wake. La kusikitisha, shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar halijaorodheshwa katika orodha hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, akija naibu waziri nataka anielezee kwa nini TFF inavunja katiba yake na baraza la michezo halichukui hatua yoyote. Kwa nini hadi leo chama cha mpira wa miguu wanawake hawajafanya uchaguzi, na wakati chama cha mpira wa miguu cha wanawake ni mwanachama halali kama alivyoorodheshwa katika katiba ibara ya 12? Mheshimiwa Waziri, hapa nisipopata maelezo ya kuridhisha na kusudia kuchukua shilingi yako. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo mwezi wa Machi mwaka 2017 chama cha mpira wa miguu cha Zanzibar kilipata wanachama wa CAF, lakini mwezi Julai 2017 kiliondoshewa wanachama wake baada ya kukosa sifa za kuwa mwanachama wa FIFA. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo mwezi Machi mwaka 2021 CAF ilifanya mabadiliko yake ya katiba ibara ya 4 kifungu cha kwanza na ibara ya 4 kifungu cha 4. Kwa mantiki hiyo, shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar haliwezi tena kuwa mwanachama wa CAF. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nishauri wizara ikae na baraza la michezo BMT na baraza la michezo la Zanzibar BMZ.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Wakati umefika sasa kurejeshwa kwa ligi kuu ya Muungano ili tupate wawakilishi halali wa vilabu Tanzania.
Mheshimiwa Ravia, taarifa umeipokea.
Mheshimiwa Spika, taarifa naipokea na naiunga mkono kwa asilimia zote. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naishauri wizara ikae na baraza la michezo BMT na baraza la michezo la Zanzibar BMZ washauriane namna ya kubadilisha katiba ya TFF na katiba ya ZFF ili ziendane na uhalisia uliokuwepo kwenye katiba ya CAF na katiba ya FIFA. Ikiwezekana waangalie katiba ya TOC. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo hili halikufanyika, Mwenyezi Mungu akitujalia mwakani nitalizungumza tena na kuwaomba wizara waruhusu kuwaeleza CAF na FIFA kwamba TFF na ZFF hawashirikiani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa leo nimepunguza, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.